Habari wapendwa wangu na karibuni sana sana sana. Leo nataka kupitia video hii tutengeneze budget pamoja ya mtu ambaye ana kipato cha shilingi 500,000. Mtu mwenye kipato cha shilingi 500,000. Kwa hiyo kwenye hiyo 500,000 tunaenda kutengeneza budget sasa ya mwezi mzima. Jamani, mali bila daftari hupotea bila habari. Kuna watu wengi sana ambao huwa wanasema yani mimi sijui hata hela zangu zinaenda wapi. Ni kwa sababu hajui anatumia kwenye nini, yani anatumia randomly, mwisho wa siku anajikuta pesa zimeisha na haelewi hata ametumia kwenye kitu gani. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kuhakikisha kwamba unatengeneza budget na unaifatisha budget. Na kitu cha kwanza sasa cha katika kutengeneza bajeti yako, anza kwanza kwa kujilipa wewe mwenyewe. Unajilipa kuanzia 10% ya kipato chako au zaidi, kutegemeana sasa na wewe maamuzi yako. Hii kujilipa mwenyewe maana yake ni kwamba ni pesa ambayo utaiweka, hautaitumia mpaka pale ambapo utakuwa umepanga kwamba sasa katika haya mapato yangu nataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo kwenye hii 500,000 10% itakuwa ni shilingi 50,000. Halafu ya pili hapo tunaandika kodi. Kodi hapo tunaweka, tunaassume labda huyu mtu analipa shilingi 100,000 kwenye gharama za kodi ya nyumba. Ukifanya budget kiukweli inakupunguzia stress nyingi sana. Kwa sababu utakuwa unajua kabisa kwamba mapato yangu ni haya, natumia kwenye hiki na sitakiwi kuzidi zaidi ya kiasi hiki kwa sababu mapato yangu hayafikii kiwango hiko. Haya, namba 3 hapo tunakwenda kwenye issue za chakula. Chakula ni kitu cha muhimu sana, pengine hata ndo tungekiweka namba 1. Sasa hapo nimeweka tu pengine kwamba anatumia chakula shilingi 70,000. Tumeweka tu hayo makadirio, inawezekana akawa anatumia zaidi ya hapo. Namba 4 tunaenda kwenye matumizi ya umeme, ambapo tuseme huyu mwenzetu kwenye matumizi ya umeme anatumia shilingi 15,000, kwa hiyo tutaiweka hapo shilingi 15,000. Tunaendelea kwenye swala la gesi, au tunaweza kusema nishati ya kupikia, sio lazima gesi. Mtu mwingine atatumia mkaa katika kupikia, kwa hiyo tunaweka shilingi 30,000 hapo kwenye masuala ya nishati ya kupikia, iwe ni gesi, iwe ni mkaa, gharama zitakuwa ni hizo. Lakini matumizi mengine yanakwenda kwenye matibabu. Kwenye matibabu lazima uweke, hata kama unajiona kwamba uko fiti kiasi gani, lakini weka tu in case ikatokea kwamba haujajisikia vizuri au mmoja wapo wa wanafamilia wako kama hauna bima, basi unaweka hiyo shilingi 20,000 tumemwekea hapo. Mapato na matumizi mpaka hapo ndo kama unavyoyaona. Kwa hiyo inayofuata hapo tunaweka matumizi ya maji. Jamani, kila mtu lazima atumie maji. Tunaweka wastani wa shilingi 10,000. Na matumizi jamani yanaendana na kipato. Wewe usitake kutumia pesa ambayo wewe hauna. Sasa betri yangu ya wakati na rekodi ilipotea, lakini niliongezea hapo swala la mavazi kama mnavyoona, nikaweka swala la usafiri shilingi 40,000. Swala la maendeleo nikaweka shilingi 100,000. Lazima utenge pesa ya maendeleo. Hasa wewe ndio utakuwa unajua kwamba hiyo pesa ya maendeleo unaipeleka kwenye kitu gani. Na vingine vyote kama mnavyoviona hapo, swala la mawasiliano, lakini vile vile matumizi mengineyo. Hasa huyu ni mtu mwenye kipato cha shilingi 500,000. Lazima ufanye matumizi kulingana na uwezo ulionao. Usilazimishe kufanya matumizi zaidi ya uwezo ulionao. Na wakati mwingine wengi tunajikuta tunaingia kwenye madeni makubwa na kuishi kwa stress kutokana na kufanya matumizi zaidi ya kile ambacho tunakiingiza. Na tunafanya hivyo saa nyingine hata bila kujua, kwa sababu unatumia tu bila kuwa na mpango kazi wa matumizi yako. Na mpango kazi ndio hii, kutengeneza budget. Kwa hiyo ukiwa unatengeneza budget ndio utagundua kwamba hivi kumbe ninahitaji kuongeza chanzo kingine cha kipato. Kumbe kuna umuhimu wa kuongeza chanzo kingine cha kipato. Kwa sababu utaona kumbe ile hela ambayo ulikuwa unaiona ni kubwa sana. Si unajua mtu kama ukiona 500,000, yaani unaiona ni hela kubwa. Lakini inapoingia kwenye matumizi inageuka kuwa ndogo sana, hasa ukiwa una mipango ya matumizi. Lakini usipokuwa una mipango ya matumizi, huna malengo yoyote, huna budget, utaona ni hela nyingi sana. Lakini utakapoanza kuitumia ndio utajikuta unaitumia, mwisho wa siku hiyo pesa inafanya nini? Inakwisha kabla ya wewe kuja kuingia kwenye kulipwa tena. Kwa hiyo hii inageuka kuwa ni changamoto ya kuanza sasa kukopa huku na huku, na tuna assume kwamba huyu mtu mwenye hichi kipato cha 500,000 labda anakipata kipato hicho kutokana na mshahara. Unaona? Kwa hiyo yeye anaishi mshahara kwa mshahara, hana chanzo kingine cha kipato hapo katikati. Kwa hiyo akitengeneza hivi atagundua kumbe nahitaji kuongeza chanzo kingine cha kipato ili niweze kumudu gharama zingine za maisha. Kwa sababu hapa tumeandika vitu vichache sana vya msingi na vya muhimu. Lakini viko vitu vingi sana ambavyo mtu anaweza akafanya matumizi. Kwa sisi wanawake utaenda kuosha nywele au kusuka nywele, hapa hatujaandika. Utaenda kutengeneza kucha, hapa hatujafanya nini? Hatujaandika. Utaenda sijui kuna michango ya vikoba, wale wenye vikoba, kuna michango ya harusi, kuna michango ya misiba, yani ile michango ya mambo mbalimbali ya kijamii. Hapa hatujafanya nini? Hatujaviweka. Lakini vyote hivyo ni vitu ambavyo vinahusika katika matumizi yetu ya kila siku. Kuna dharura pia, yani ambazo huwa zinajitokeza. Haujapanga kitu fulani, mama hujamsaidia nyumbani, baba hujamsaidia nyumbani, kuna ndugu amelia shida na kweli ni shida ya muhimu, hujaweza kumsaidia bado. Vyote hivi vinaingia katika matumizi yetu ya kila siku. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona kwamba upo umuhimu mkubwa sana kuhakikisha kwamba mtu unaongeza chanzo kingine cha kipato. Unakuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha kipato. Lakini yote hayo yataanzia baada ya wewe kujua kwamba una matumizi ya namna gani. Mtu mwingine unaweza leo ukamuuliza kwamba hivi matumizi yako wewe kwa mwezi ikiwa hajatokea jambo lolote la tofauti au la ghafla huwa ni kiasi gani? Watu wengi ninaamini kabisa wanaweza wasijue. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatutengenezi budget, lakini hata tukitengeneza budget hatuziheshimu hizo budget. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta kwamba tunaingia katika changamoto, tunajikuta tunaingia katika madeni, lakini tunajikuta tunaingia katika kuishi kwa stress kwa sababu mishahara haikutani na matumizi yetu yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ongeza chanzo cha kipato, lakini vile vile andika bajeti, heshimu bajeti, ishi ndani ya bajeti. Usitake kuishi nje ya uwezo wako. Na watu wengi sana wanaishi nje ya uwezo wao. Yaani wewe uwezo wako ni kuishi kwa 500,000, wewe unaishi kwa 1,000,000 kila mwezi. Lazima hapo changamoto itajitokeza. Kwa hiyo mimi nawa encourage ndugu zangu wapendwa wangu, watazamaji wa hii channel, tujifunze kutengeneza budget kila mwezi. Kila unapopokea pesa, hakikisha unatengeneza budget. Kwamba hii hela nimepata, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki kila mwezi. Na mwisho wa siku hakikishe kwamba unahakikisha unaiheshimu hiyo budget. Baadaye kwenye video nyingine tutajifunza namna ambayo inaweza kukusaidia wewe kusimamia katika bajeti yako. Maanake hilo ni jambo moja. Yaani unaweza ukatengeneza bajeti afu ukaenda kinyume kabisa na ile mipango yako. Umeona nguo imepita nzuri, hukupanga kununua nguo, unapeleka pesa kwenye nguo, matokeo yake bajeti inaanza kuyumba. Hukupanga si kununua kitu gani kimepitishwa hapo umekitamani, unataka yani wewe kila kinachopita usoni kwako ununue. Kwa staili hiyo lazima utajikuta hauwezi kutimiza malengo na hauwezi kutekeleza bajeti kwa namna ambavyo unakuwa umejipangia. Kwa hiyo tukae humu kwenye bajeti, kwanza tutengeneze bajeti lakini tuifatishe bajeti. Kuna manufaa makubwa sana. Watu ambao wamepata maendeleo wakati mwingine si kwa sababu wana pesa nyingi sana, hapana. Ni kwa sababu ile pesa kidogo walijua namna nzuri ya kuweza kuidhibiti na kuitumia vyema. Ikiwa hata una pesa nyingi kiasi gani, kama wewe kila pesa unaopata unaipeleka katika matumizi, tena matumizi ambayo Hayakuanzishii chanzo cha kuingiza kipato kingine zaidi, maanake ni kwamba siku zote pesa hazitokutosha. Hata upewe milioni 100, itafika mahali itaisha, kwa sababu unatumia tu, unatumia tu, na unatumia kwa vitu ambavyo haviendi kukuingizia pesa, bali pesa inavotoka ndo imetoka jumla. Unaona? Kwa hiyo lazima utajikuta kila siku una changamoto za kifedha. Kwa hiyo kuondokana na changamoto za kifedha, tutengeneze budget, tusimamie budget na tudhibiti matumizi. Usiwe mtu ambaye ni mwepesi kutoa pesa yako kwa vitu ambavyo havina msingi au ambavyo unaona kwa wakati huu huwezi kuvimudu. Viache kwa muda kwanza. Ujipange vizuri, utakapokuja kuweza kuvimudu, basi hapo utaweza kufanya matumizi kwenye vitu hivyo. Lakini kwa wakati huu jijenge kwanza, ujitengenezee fursa nyingine zitakazokuwa mifereji ya kukuingizia wewe kipato. Naamini video hii imekuwa na manufaa mazuri kwako, na kama hivyo ndivyo basi naomba uipe like video hii, lakini niambie, je, umekuwa ukitengeneza budget ya matumizi yako? Na kama sivyo, je, utakwenda kutengeneza baada ya kutazama hii video? Basi ninakushukuru sana mpendwa wangu kwa kuamua kuclick na kutazama hii video na kuitazama mpaka hapa mwishoni. Naamini umejifunza kitu kizuri. Kama hivyo ndivyo, naomba uipe like hii video, share na watu wengine, na kama nilivyoomba unipe maoni yako. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante sana kwa kutazama.